Mtoto Neema Nurdin mwenye umri wa miaka 8, mkazi wa kijiji cha Msijute wilayani Mtwara, aliyepotea kwa siku 30 hatimaye ameonekana siku mbili baada ya agizo la mkuu wa mkoa huo Glasius Byakanwa. Mkuu huyo wa mkoa aliitaka kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na kuruhusu familia na wananchi wa kijiji hicho kutumia mila na desturi zao kumpata mtoto huyo ambazo awali zilipingwa na serikali ya wilaya. John Kasembe amefuatilia tukio hilo.
Ni umbali wa takriban kilomita 20 kutoka Mtwara mjini hadi kufika kijiji cha Msijute ambacho mtoto huyo anaishi, na kutana na mkusanyiko wa wakazi wa kijiji hicho wakiwa nyumbani kwa babu wa mtoto huyo, huku shauku za kutaka kumuona mtoto Neema baada ya kupotea kwa muda wa siku 30.
Mtu ametupenda, ametufanyia mpaka mtoto amepatikana Neema kwa sababu ya kwake yeye. Watu inatakiwa tujichange tukiwa majumbani. Siku nikisema leo hata mbuzi watatu inatakiwa tumkabidhi kwa zawadi. Kama tukufanya hivyo.
Wakizungumzia tukio hilo, wazazi wa mtoto huyo wamesimulia jinsi ya kupotea kwa mpendwa wao, pamoja na mwenyekiti wa kijiji hicho ameelezea taarifa ya kurudi kwa mtoto huyo.
Tunamtafutaje? Tukaanza hapa tukajadiliana, ikaonekana michango sasa ianze. Siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya tatu inaonekana inakuja polisi.
Sasa katika maelezo huyu mtoto jinsi gani mwenyewe ndio aliyoona tukio lilivyotokea, inasemekana alikuja mtu na baskeli akaita, wewe njoo. Akajibu huyu mwingine huyu, mimi, akasema hapana, huyu hapo. Ndipo Neema akainuka pamoja baskeli akampakiza, ndio akatembea naye.
Huyo aliyomchukua amenichukulia kwa baba yake. Mimi nahesabia tayari ameshafika kwa bibi yake, kumbe kwa bibi yake bado hajafika. Mimi nikatoka nikaenda mpaka kwa bibi yake, nikamwambia kule hajalala mtoto, labda ni lazima nipe laini nimpigie baba yake nimuulize kama amelala kwake. Mimi nikachukua laini nikampigia baba yake. Kumpigia simu baba yake anasema huko hajalala bado. Pale ndo tukaanza kumtafuta wapi aliko.
Jana mnamo wa saa 12 za jioni nikiwa nyumbani nikapata taarifa ya mtoto Neema ameonekana. Niliondoka nyumbani mpaka sehemu ya tukio, Neema nilimkuta, nikajiridhisha, nikatoa taarifa kwanza kwa mkuu wa mkoa.
Na alikuwa katika mazingira ya hapa hapa au nje ya vijiji?
Mazingira ya hapa hapa hajatoka. Hajatoka kwenda sehemu aina yoyote. Ile kutokana na mazingira ya watu ndio kaamua ndio kusema kwamba huyu mwingine ametoka kijiji cha pili. Lakini kwa mimi mwenyewe ni mtazamo wangu, yule kijiji hajarushwa kijiji cha pili wala kijiji cha tatu. Alikuwa anatembezwa hapa hapa kwa kijijini hapa hapa. Alikuwa na mambo kwamba huyu bwana daktari ametuzidi kwa umri au kwa uwezo wake. Wakaamua tusije tukamaanika, ngoja tumwache.
Baada ya siku 30 kupotea kwa mtoto huyu, leo hii amewekwa mbele ya wananchi wa kijiji cha Namayanga na Msijute ili waweze kushuhudia kurudi kwake.